Kusanya ni harusi ya mjomba wangu. Tunayo furaha kubwa nyinyi wote mliokuja hapa kutuunga mkono. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa malipo asiokuwa na kikomo. Mjomba wangu, ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu na maelewano, ndio maana ukaamua kuolewa. Ndoa sio ndoano, huo msemo potezea. Kumdhibiti mumeo sio kwa kumzidi nyota, ukashiriki waganga, mwisho ukamfanya ndondocha. Mjomba, ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Dini kamili ibada. Ibada ni kitu muhimu sana, na ndoa ni ya watu wawili. Mkikoseana, mambo ya chumbani yabaki kuwa chumbani. Uongo uongo? Mjomba wangu, unaolewa, wengi wanapenda kuolewa, wasione kuwa umewahi kuolewa au umechelewa kuolewa. Mipango ya Mungu kuolewa. Nina machache kama mjomba anakwambia, japo ni mengi tayari umeshaambiwa. Kamjali sana mwenzako zaidi ya pacha wako, zaidi ya faraja yako, na ndiyo mshauri wako. Kuna sherehe tatu kwa maisha ya mwanadamu: kuzaliwa, kuolewa ama kuoa na kifo. Uongo uongo? Anayependa ufanikiwe kwanza ni baba na mama na ndugu, tufuatie hao wengine sio sana. Kupata na kukosa ni mipango ya Manani. So tule umekosa, amani itoe kindani. Chunga marafiki ambao sio na maana, eti leo umeamka vipi, ukiuma hawaji kukuona. Yale mambo ya kisasa, mume kumshika nyota, hata kukute na bwana awe mpole kuongea, mjomba wangu achana nao, yana mwanzo mwisho hayana. Uongo uongo? Kukosea kawaida, hiyo uelewe. Sio kila kosa taraka, tena uiombe kwa mbwembwe. Usikimbilie kuachwa eti ndo jemedari. Huu ni ujinga wa kisasa. Shoga chuo cha ngapi? Usende kuzidisha ufahari, ukapika chakula kingi, ukakimwaga siku ya pili, tena ukafanya dhahiri. Mjomba kaishi na majirani, wafanye ndo ndugu zako. Usende kuzidisha sana imani, mjomba kachunge bajeti zako. Kachunge sana ya ndani, usiyatoe nje. Usende kudharau wazazi wa ndugu wa mume wako, ukachukia ujio wao, ikakushinda imani yako. Ndoa sio ndoano, ndoa maelewano, ndoa mapatano. Kwenye ndoa katuonyeshie mfano. Kajali muda wa lanchi, kajali muda wa kazi, kajali muda fulani wa kungu aliokutichi. Kamwabudu Mola wako popote uendapo, kwani ndo ngao yako na pia ndo nguzo yako. Mjomba, wanaume wako wengi, tena wa kila rangi, tena wa kila kimo, tena wa kila aina. Mumeo kafanye ndo kingi, wengine heshima kwa wingi. Mitandao ya kijamii isivunje ndoa yako. Kutupia picha za siri ili asione mwenzako. Japo dunia ya leo ipo kidigitali, hata kwambia wa kesho, wa jana wewe usijali. Ndoa ni zaidi ya mali. Ndoa utumie akili. Ndoa ni kama gari na wewe ndio dereva, ukawe makini. Subira na uvumilivu ndio msingi wa ndoa yako. Hujaolewa kwa sababu upunguze uigazi nyumbani, umeolewa kwa sababu utimize amri za Mungu. Kawe jasiri, baadhi yetu wanaume tuna matata, na ukijiongeze kiakili, japo hatupendi taraka. Na mume usiende kumfanya zoba, eti umpe limbwata. Hiyo ni kazi ya Muumba, chochote utachomwomba atakupa. Mjomba wangu, mume akasirikiwi kwa kumnyima haki zake, bora umnyime chai na kipande cha mkate. Mjomba, mume akasirikiwi kwa kumnyima haki zake, bora umnyime chai na kipande cha mkate. Amani na upendo inaleta baraka ndani ya ndoa yenu. Kikiondoka kimoja, mtakosa baraka mpaka kizazi chenu. Kamfanye mumeo akikuona apate bashasha, uwe tulizo la moyo wake, tabasamu la shatashata, na ukampe mahaba ila yasiwe makoko. Akikuona tu awe anashiba, asiwaze michepuko. Mjomba wangu, chai ya mume haiombwi kwa jirani. Ukapunguza uvivu.
Shauri yako mumeo utamkuta kwa jirani. Mjomba, mashoga zako mwisho ukumbini, wape chai wanywe wasepe. Mazoea usiape nafasi, yatasababisha mumeo amteke. Safari zisizo na ruksa kwa mumeo hazifai. Haijalishi msiba ama harusi, ukajivisha ufahari. Mjomba, kuna mambo mawili na kuachia, nina mengi tu ila muda. Mambo mawili endapo ukiyazingatia, basi bendera itakuwa chuma, mlingoti chuma na kamba ya nyororo. Miaka kama yote mnaishi. Sawa mume wangu, nisamee mume wangu. Sawa mume wangu, nisamee mume wangu. Sawa mume wangu, nisamee mume wangu. Asante.